Baraza la Wawakilishi la Marekani limeshindwa mnamo Alhamisi kupitisha azimio la mamlaka ya kivita linalodhaminiwa na chama cha Democratic kwa lengo la kumzuia Trump kutumia jeshi nchini Venezuela bila idhini ya bunge. Republican walizuia kipimo kasare ya wabunge 215 kwa 215. Kulingana na shirika la habari la The Hill, azimio hilo lingeelezeka kwamba Trump aondoe vikosi vya wanajeshi vya Marekani kutoka Venezuela isipokuwa ikiwa imeidhinishwa wazi na tangazo la vita au idhini maalum ya kisheria ya matumizi ya nguvu ya kijeshi. Jim McGovern, mwanademokrasia kutoka Massachusetts ambaye aliwasilisha azimio hilo, aliwakashifu wa Republican kwa kura yao ya aibu. Tuliambiwa utawala wa Trump ungekuja kwenye Congress kabla ya kushambulia Venezuela. Hawakufanya hivyo. Hadi leo ikulu ya White House bado haiwezi kutoa majibu ya wazi kuhusu kwa nini wanajeshi wetu waliwekwa katika hatari. Hata hivyo, ameeleza zaidi akisema kwamba wanademokrasia wanatuomba kupiga kura juu ya azimio kuhusu hali ambayo haipo. Brian Mast, Mrepublican kutoka Florida, naye pia alisema hakuna mtu yeyote huko Venezuela anayepigana. Hakuna mizinga ardhini huko Caracas, hakuna wavamizi kwenye mstari wa mbele. Hata hivyo, bunge hilo limekataa azimio la mamlaka ya vita ambalo linajaribu kudhibiti vitendo vya kijeshi vya Trump, kwani baada ya kura kupigwa wabunge wametoa na jasho, ambapo wabunge 250 wamekataa na wengine 215 wamekubali kuondoa wanajeshi hao. Hivyo kura hiyo imeshindwa. Wademokrats wamemkosoa Trump kutotafuta idhini ya bunge ilipoamuru uvamizi wa Caracas mapema mwezi huu uliosababisha kutekwa nyara kwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Marekani haikupata hasara yoyote kati ya vikosi vyake katika operesheni hiyo. Serikali ya Venezuela ililaani uvamizi huo kama ukiukwaji mkubwa wa uhuru wake. Hata hivyo, mamlaka za ulimwengu zimeonya juu ya kile kilichofanywa na rais huyo wa Marekani kwamba ni kitendo kisichofaa kumteka rais aliyoko madarakani. Urusi, China pamoja na mataifa mengine walieleza kitendo hicho kuwa ni kitendo ambacho hakikuweza kufaa, kwani taifa lolote lenye nguvu lina uwezo wa kufanya mfano wa kilichofanywa na rais wa Marekani Donald Trump katika taifa lingine ambalo lina udhaifu. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utayajua mengi yanayojiri duniani kupitia hapa hapa The World News.